Machapisho ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanatarajiwa kuzinduliwa Aprili 15 mwaka huu na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, akiambatana na mwenyekiti mwenza Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Akitoa taarifa uzinduzi wa machapisho hayo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Hamza Hassan Juma amesema yatazinduliwa machapisho mawili makuu yenye mchanganuo wa machapisho 8 ambayo ni chapisho la takwimu za mgawanyo wa watu kwa maeneo ya utawala na mgawanyo wa watu kwa umri na jinsi.
Machapisho hayo taarifa zake zimetolewa na kugawanywa katika makundi matatu ambayo ni taarifa za Tanzania kwa jumla, taarifa za Tanzania bara na Zanzibar. Hatua hii ni muhimu ambayo ni mafanikio makubwa kwa wataalamu wetu waliofanya kazi kwa umakini mkubwa kwa kuzikushanya na kuzichakata taarifa hizi na kwa takwimu bora na sahihi kwa matumizi ya wadau mbalimbali katika sekta za elimu na katika sekta za maendeleo.
Waziri Hamza amesema matokeo ya takwimu za sensa yaliyotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yana umuhimu mkubwa kutumiwa katika kutunga sera, mipango na bajeti katika kila sekta kwa lengo la kupanga mipango ya maendeleo.
Matumizi ya takwimu za sensa ya watu na makazi yatasaidia sana katika usambazaji na uimarishaji wa huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii, biashara na uwekezaji. Hivyo tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunakuwa na takwimu za sensa kama dira na mwongozo na kutuongoza vyema katika utekelezaji wa mahitaji hayo ya msingi kwa wananchi wetu wa Tanzania.
Uzinduzi wa taarifa za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 Aprili mwaka huu, Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.